Mastaa wengi wakikosana mara nyingi utakuta ishu zao huwa zinakwenda huku kwenye mitandao ya kijamii, na sometimes kuna wengine wanaenda kudaiana wakishindwana huko wanaleta mambo yao kwenye mitandao. Sasa hili amelifanya pia Irene Uwoya ambaye yeye ameshare picha ya mshikaji wake huyu anaitwa Loy. Kama unamfuatilia Uwoya basi huyu ni jamaa yake wa karibu sana ambaye inaonekana pengine alimkopa hela sijui, so baada ya kukopeshana wamekosana, na sasa hivi Uwoya ameamua kuja kumuumbua huyu jamaa kwenye mitandao akisema kwamba anamdai, anataka hela zake. Mwisho leo jamaa awe ameshalipa hela zake. Sasa aliiweka tu kwenye Insta story alafu akaandika, napenda sana watu marafiki, najitoa sana lakini kuna watu hawana shukrani. Nimesikia mambo mengi lakini niliamua kukaa kimya, ila sasa naona imefika mwisho. Sikutaka kufika huku ila sababu umeniblock imebidi. Nataka hela zangu, sitaki tufike mbali, jiheshimu ni kuheshimu. Loy, nataka hela zangu kufika kesho niwe nimepata. Kama jasho la mtu linaliwa sawa. So povu hili lote ambalo analitoa Irene Uwoya hapa kwa huyu Loy ambaye ni mshikaji wake ni baada pengine ya kukopeshana, na inaonekana hakutaka pengine kumdai hizi hela, ila kwa hiki ambacho amekiandika maybe jamaa kuna maneno akazungumza mabaya kuhusu Uwoya, kazungumza pembeni, ndo hii imempelekea Uwoya leo kuanza kumind na kuanza kudai hela zake na vitu kama hivyo. Of course ni vitu ambavyo tumeshuhudia kwa watu wengi sana mastaa wakivifanya. Wanadaiana huko, sometimes wanakuja kuleteana mambo kama haya kwenye mitandao ya kijamii. Hataki kuzungumza hiki ambacho I mean hizi issue zao binafsi, lakini nataka nikuulize, unadhani ni sahihi kwa mtu maarufu kama Uwoya kuexpose vitu kama hivi, tena mshikaji wake kwenye mitandao wanadaiana? Manake haya ni masuala ya kuumbuana.
Yeah, mimi binafsi pia baada ya kuliona nikashangaa. Tunaelewa ukaribu ambao upo kati ya Loy na Uwoya, tunaelewa, lakini pia mara nyingi hata Uwoya anavyoandaa ishu zake kama ni ma event utakuta Loy ni mtu ambaye yuko mbele kumsaidia vitu vingi. Kwa hiyo bondi yao ilikuwa ni kubwa sana kwa muda mrefu sana, tangu kipindi kile Uwoya na Dogo Janja wameoana, ni mtu ambaye pia alikuwa mbele kwenye kusimamia mambo ya harusi. Kwa hiyo kiukweli tunaelewa pesa zipo, kuna kudaiana, lakini kwa ukaribu ambao ulikuwepo kati ya Uwoya na Loy, sikutegemea kama ningeona pengine Uwoya anamposti na kuandika hivyo. Na unajua paka mtu anaposti anaandika hivyo ni kwamba pengine amehangaika nyuma ya pazia kutafuta pesa zake, kumdai, lakini inakuwa ngumu pengine kuweza kuzipata. Ndio maana akaamua basi atumie njia hii, labda anaweza kulipwa. Kwa hiyo kiukweli marafiki wakubwa sana sometimes wanakopeshana, lakini inakuwa ni ngumu kuona wanakuja kuumbuana mitandaoni. So sijui kwa nini imetokea hivyo, na sijui labda Loy ni kiasi gani pengine anadaiwa mpaka Uwoya akaamua kumuumbua. Kwa hiyo kiukweli wengi wameshangaa, mimi mwenyewe pia nimeshtuka.
Tunachotaka kufahamu ni kutoka kwako mwana SNS pia, una mtazamo gani? Unadhani ni sahihi kwa mastaa kuleteana hizi issue mitandaoni, kuumbuana kama hivi, kudaiana na nini? Pengine wangeweza kutulia wakamalizana huko, ingawa Uwoya anasema kwamba amechezea block ya Loy, ndio maana leo ameamua kuja kuleta hizi habari mitandaoni. So unadhani amefanya kitu sahihi ama unaionaje? Kwako hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.